Ni kazi za watu mama, hizo ni kazi za watu.
Sio msanii sawa, lakini wewe kuimba unajua.
Hapana, mimi kuimba siwezi.
Wewe kwa Masava unaimba.
Siwezi kuimba, mimi sio msanii, mimi ni mchezaji. Kwa herufi kubwa, mimi ni mchezaji.
Uko poa? Uko poa lakini. Sasa alosema wewe fundi nani?
Unaweza kudaka au kucheza kabisa?
Kudaka vipi?
Yaani sio kudaka, tunakucheza mpira unaweza.
Ndio maana ndio tumbona tunadaka, tunafanya ile tunacheza. Ukidaka ni kucheza huko.
Kwa unaweza kutoka kwenye eneo la goalkeeping, ukacheza hata winga.
Unatoka unacheza mama. Winga hapana. Namba 6.
Sent. Kiu.
Kiungo, napenda kupiga piga pasi.
Yamo yaliomo yamo.
Kama hayamu basi tunashukuru Mungu.
Shida hujawahi kuona ndo maana.
Huwezi kuniona kwa sababu labda nyinyi waandishi mnafuatiliaga sana vile vitu ambavyo viko jirani na nyinyi.
Sasa Mbeya mbali, unajua Mbeya mbali sana.
Sasa kumbe umesema mbali. Ndio maana hujataka kunifuatilia.
Mbeya na Mwanza mbali.
Ndio maana wewe hujataka kunifuatilia. Basi
Una balaa lakini nikupongeza, unafanya kazi nzuri.
nashukuru Mungu ananijalia tunafanya kazi vizuri.
Umeitwa timu ya taifa bana kwenye mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Congo. Tuanzie hapo. Hii umeipokeaje? Imekuwa ni mfululizo hivi sasa.
Nimeipokea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Imekuja na mimi nimeipokea hivyo.
Licha ya kuitwa tu ni jambo jingine, lakini pia kuanza ni jambo jingine. Unatamani kuona Yona Amos ndiye akipata nafasi ya kwanza kwenye timu ya taifa, kikosi cha kwanza cha Hemedi Suleiman Morocco?
Wakati ukifika ndio utaamua. Ikifika wakati na mimi nitacheza, nitasaidia taifa.
Imani ipo.
Imani ipo. Binadamu tunaishi kwa imani. Hivyo.
Ndio jambo zuri hilo.
Ya.
Lakini pressure binafsi ikoje kwenda kucheza dhidi ya Congo? Unajua ni timu ambayo inahusisha wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia tuliona kwenye mchezo wa AFCON namna ambavyo ilikuwa mechi ngumu. Na kukutana kwenye mchezo muhimu wa kufuzu AFCON.
Cha kwanza niseme tunaanza kwanza kitu kilichopo mbele yetu. Tuna mchezo dhidi ya Yanga.
Wewe.
Kwa hiyo siwezi nikaruka stage nikaenda stage nyingine. Kwa hiyo maandalizi saa hizi ni maandalizi ya Yanga, baada ya Yanga maandalizi ya kwenda national team kupambania taifa.
Hii ya Yanga umeongea kwa msisitizo sana.
Ya, kwa sababu ndio ipo mbele, ni kesho kutwa. Hiyo ni tarehe 5. Kwa hiyo tuongelee kwanza mambo ya club.
Sawa. Pressure dhidi ya Yanga, kwenda kucheza dhidi ya Yanga, hii pia imekaa.
Hakuna pressure. Maandalizi yako fresh. Mungu tu atuamshe salama, tunakwenda kupambana, ila pressure hakuna.
Wewe ni mtu wa tatu nafanya mahojiano na wewe kunauliza hili swali kuelekea mchezo dhidi ya Yanga. Ni kama kuna watu huku nje pengine wakawa wanasema kwamba kucheza na Yanga ni mchezo mgumu sana, wengine wanapata kitete hata wakati wa mchezo wenyewe, lakini unaonyesha ujasiri kwamba maandalizi yanaendelea vizuri. Siri ya nyuma, siri ya kuongea hivyo nyuma yake ni nini?
Kwanza mimi kama mimi pressure sina. Dhidi ya Yanga sina pressure kwa sababu huwa napenda kusema mechi ni mechi. Mechi hata ucheze na timu ya mtaani ni mechi. Mechi ni mechi. Maandalizi yako vizuri, tunaendelea kufanya maandalizi hivyo.
Kwani mechi za aina gani ambazo nafikiri huwa zinakupa pressure?
Sina pressure na mechi. Mechi ina, niseme tu maandalizi. Mechi ni maandalizi. Ukijiandaa vizuri unakuwa huna pressure. Unakwenda kupambana. Baada ya mchezo basi mechi ishaisha.
Muda wa kufanya maandalizi kwako wewe kama mchezaji kuelekea kwenye mchezo huu, unaamini umetosha kabisa?
Mechi moja inakupa maandalizi ya mechi nyingine. Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi. Niseme tumetoka kupoteza mechi ya nyuma, tumeshafanya maandalizi ya mechi imepita, maandalizi ya mechi ya Yanga yanaendelea. Kwa hiyo niseme maandalizi ni maandalizi tu.
Maandalizi ya kucheza dhidi ya Yanga, maandalizi na kucheza labda pengine dhidi ya Azam, maandalizi ya kucheza pengine dhidi ya Fountain Gate yanakuwa ni sawa sawa.
Yanakuwa ni sawa, ila mwalimu ndo anatupa vingi zaidi kwamba bwana, nataka muende na Yanga, mechi na Yanga mkacheze hivi, mechi na Fountain mtacheza hivi hivyo.
Umejiandaaje na ile safu ya ushambuliaji ya Young Africans?
Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, na wao pia wamejiandaaje kwa ajili yangu ya kwangu mimi.
Unawauliza Yanga.
Ya, yani wote tumejiandaa. Mimi kama mimi Yona Amos nimejiandaa vizuri kwenye mchezo.
Unawauliza sasa akina Mzize, akina Baleke mmejiandaaje?
Nao pia ukienda kuwahoji utawauliza kwamba je, mmejiandaaje na mechi ya Pamba, kwa sababu siwezi nikasema mimi nimejiandaa kama sijapata nafasi ya kuwakilisha timu. Kwa hiyo mimi kama mimi nimejiandaa kuikabili Yanga, na sio safu ya ushambuliaji tu, bali ni timu nzima. Hivyo sio naitamani, ni mechi iliyopo mbele yangu.
Na unaitamani hii.
Huwezi kutamani kitu kwamba eti nitamani kucheza na Yanga, kucheza na Yanga tu umeshamaliza. Hapana.
Mechi inayofuata hivyo hivyo unazidi kutamani mechi. Hivyo mchezaji ni mechi. Ukipata mechi unapata confidence ya mechi nyingine. Hivyo.
Nikushukuru naona.
Asante sana. Uhakika.
Umepoa.
Na wewe pia umepoa.
Center, kiungo mkabaji.
Huna baya. Sio mkabaji, mimi ni goalkeeper.
Wewe ulisema hivyo mwanzo.
Hiyo ni nje.
Lakini umo pia namba 6 unapita.
Nikitoka nje ya Pamba Jiji. Napita ndio naweza kucheza, lakini sio ligi, sio ligi.
Unazima vizuri tu. Sio kwenye ligi kwa nini?
Sio ligi. Mimi kwenye ligi ni goalkeeper kwa sababu tunajifunza kucheza. Saizi makipa saizi mashambulizi yanaanzia nyuma. Kwa hiyo tunajifunza na sisi tuanzie nyuma kupata mashambulizi, lakini pia inafuatana na timu yenyewe unaoenda kucheza. Mwalimu anataka nini? Ufanye nini?
Kwenye ligi hivi sasa kuna makipa wengi wazuri ambao wanafanya vizuri. Pengine kuna yule ambaye unasema huyu natamani pengine ningekuwa kama yeye anafanya vile ambavyo vitu vyake anavyofanya.
Makipa wote waliopo kwenye NBC Premier League wanafanya vizuri kwenye timu zao. Kwa hiyo kila mtu unajifunza kutokana na kitu alichonacho. Binadamu hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo huyu utajifunza huku, Kamara utajifunza huku, Fikirini Bakari unajifunza hiki, Aishi unajifunza hiki, Diara unajifunza hiki.
Unachukua.
Hatuwezi kuwa sawa. Ndio maana kuna unajifunza kutoka kwa binadamu, kila siku tunajifunza. Kwa hiyo nasi tunajifunza, nao pia wanajifunza vitu vingi kutoka kwetu hivyo. Kwa hiyo tunajifunza wote.
Mbali na kujifunza, ni yupi ambaye pengine unaona huyu bana, huyu amenizidi uwezo?
Niseme ni kila mtu ana yani kwa mfano mimi niko labda Pamba, nimepewa nafasi kuwakilisha wenzangu, au sio? Basi mimi nitakuwa mzuri kwenye hiyo mechi. Kisha toka hapo huna uzuri tena. Takiwa ufanye mazuri tena kwenye mechi nyingine. Hiyo mechi ikishaisha mazuri yako ndo yameishia hapo hapo kwenye mechi. Ikishaisha ndo mazuri yameisha hapo.
Ikitokea Yona Amos ameruhusu bao kutikisa nyavu zake, unakuwaga unajisikiaje?
Najisikia vibaya kwa sababu hakuna mtu anayependa kufungwa. Kila mtu anapenda kupata ushindi au kutoruhusu magoli, kupata clean sheet. Hiyo inakupa chachu ya kuzidi kupambana. Lakini pia unapofungwa unakuwa unajiuliza maswali kwamba umekosea wapi ili uendelee kujifunza zaidi usifungwe. Hakuna kipa asiyefungwa duniani hata siku moja. Wapo watu huko duniani wanacheza mpira wanalipwa pesa kibao, lazima wanafungwa. Na wanafungwa na wanajiuliza tumefungwaje, tusaishe wapi ili tuweze kuwa vizuri zaidi, tusiruhusu magoli. Hivyo.
Sawa. Kiatu namba ngapi unavaa?
Size 10.
Size 10. Brand gani?
Kiatu size 10. Mimi kwenye viatu sina brand. Mimi mzigo utakao kaa sawa na chapa, ila Nike ndo napenda sana.
Vyovyote vile.
Fuatilia mechi zangu, napenda kuvaa kiatu cheusi.
Rangi ndo kama hivyo pinki.
Rangi nikiwa mazoezi navaa yoyote, ila kwenye mechi napenda kutumia Nike.
Nike.
Yeah.
Rangi nyeusi.
Nyeusi, nyeusi, kijani. Hivyo na enjoy.
Leo umechana nywele kweli?
Nywele kuchana, mpaka niende kanisani.
Acha basi.
Yani kichana na chana ujue hapo tunaenda kidogo kupunguza dhambi.
Lakini hapa uwanjani
Hapa uwanjani ndo kama hivi mamangu. Tupo hapa kuchana nywele tena. Hujaja kuchana nywele hapa. Hapa mkuja kufanya kazi.
mtihani.
Fanya kazi basi nywele baadaye. Fresh ukitulia unachana nywele.
Pamba Jiji unaiona wapi mwisho wa msimu huu?
Pamba Jiji tunaendelea kupambana, mwisho wa msimu atakuwa tuko vizuri zaidi ya saizi.
Watumie salamu watu wa Mbeya ambao wa Mwanza. Bana Mbeya imenikaa sana.
Na itakukaa Mwanza waendelee kutusupport.
Watu wa Mwanza.
Hii ndio timu yao. Wamekaa muda mrefu bila timu. Kwa hiyo hii ndio timu yao, waendelee kuisupport kwenye mabaya, kwenye mazuri. Ndio maana Mungu anakuwa anakupa vipindi viwili tofauti, kipindi cha kizuri na kipindi kibaya. Kwa hiyo hivyo vitu waendelee kutupa support na imani watafurahi zaidi na zaidi.
Asante Yona.
Okay.
Mama saba.